Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa si mwingine bali ni Babu Tale. Bwana Babu Tale bwana amezungumza vitu ambavyo vinamhusu Diamond Platinumz na pia vile vile vinamhusu Harmonize Konde Boy. Kwa mujibu wa Babu Tale bwana ameyazungumza mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza Babu Tale ni kuhusiana na suala zima la ugomvi ambao upo kati ya Diamond na Harmonize. Na kwa mujibu wa Babu Tale amesema kwamba Diamond wala hana tatizo lolote na msanii yoyote yule ambaye amejitoa pale WCB. Kwanza kabisa Diamond hana tatizo na Harmonize, ila tu hawafanyi kazi pamoja. Na pia vile vile mbona Diamond amefanya kazi na Rayvanny wakati Rayvanny tayari ameshajitoa, ukizingatia Rayvanny amejitoa WCB lakini amelipa fedha kama vile alivyolipa Harmonize. Yani utaratibu ambao aliofanya Rayvanny kujitoa pale WCB ndio huo huo ambao aliofanya pia Harmonize, lakini Rayvanny yeye hajakasirika wala nini, na sasa hivi anaendelea kufanya kazi na Diamond Platinumz. Kama hivi karibuni wametoa ngoma ya pamoja, japokuwa Rayvanny hayuko chini ya management ya WCB. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ambapo Babu Tale bwana amepata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari moja kati ya media hapa Tanzania, na ameelezea swala hilo akidai kwamba Diamond wala hana tatizo na msanii yoyote yule hapa Bongo ambaye ametoka pale WCB.
Mimi nisikuongope, Diamond hana tatizo na Harmonize. Ni biashara, hawafanyi biashara pamoja.
Hicho ndo kitu ambacho amekisema Babu Tale. Lakini Babu Tale vile vile akaongezea akasema kwamba kitu ambacho yeye hapendi ni kwamba machawa ndio ambao wanaongezeaga chumvi. Hao ndio watu wabaya katika game ya Bongo Flava na kuleta uhasama na uadui kwa wasanii.
Si ndio? Biashara. Na yeye akasirike kwa kuwa ametulipa, tugombane naye kwa sababu tumechukua hela yetu. Unanielewa? Hakuna shida.
Hayo ndo maneno aliyozungumza Babu Tale, lakini akajazia hiyo issue ya machawa kwamba ndo wanaoharibu.
I'm honest naongea.
Na ni wabaya wakikaga kwenye kona kona humu.
Kwa hiyo tunazungumza tu kwamba hao wanasema ya kwao, lakini Nasibu kama Nasibu hana tatizo na msanii yoyote. Mimi nisikuongope.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amezungumza Babu Tale. Amesema kwamba Nasibu au Diamond Platinumz bwana hana tatizo lolote na msanii yoyote yule ambaye ametoka pale WCB. Lakini hii issue ni kwamba machawa ndio ambao wanakuza mambo, lakini Diamond hafanyi kazi na Harmonize, ila hawana, yani Diamond hana ugomvi wowote ule na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa Mwijaku bwana amekuja juu kuhusiana na hii issue. Mwijaku bwana amekuja juu. Mwijaku bwana amemjia juu Babu Tale. Kwanza kabisa Mwijaku amemuandama Babu Tale kwa kusema kwamba aache uongo na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe, ambapo ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia akaihamishia mpaka katika ukurasa wake, ameiposti kupitia ukurasa wake wa Twitter, ndani akaihamisha mpaka katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo Mwijaku bwana ameposti picha ya Babu Tale alafu akaandika kwamba ni makosa kisheria mbunge kusema uongo. Mwambino amefanya kazi na Vanny Boy kabla hajaondoka uchafuni. Acha kuongea uongo. Kama Mwambino hana nongwa, mwambie afanye kolabo na afanye naye kolabo muda huu. Acha uongo mbunge na kuheshimu. Bwana, hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza. Hayo ndo mambo ambayo ameyazungumza huyu hapa si mwingine bali ni Mwijaku. So Mwijaku bwana amemwashia moto mbunge wa Morogoro kule Babu Tale kwamba anaongea uongo kusema kwamba Diamond bwana amefanya kolabo na Rayvanny kipindi ambacho Rayvanny amejitoa. Sasa kitu ambacho Mwijaku amekuja kukisema hapa ni kwamba Rayvanny alikuwa tayari ana kolabo na Diamond. Umeona? Ile bola ile ntongoze ni kwamba ilishafanywa tayari kabla hata Rayvanny hajajitoa. Kwa hiyo baada ya Rayvanny kuanzisha hizi issue za kujitoa, tayari ngoma ilikuwa iko on the way, project zilikuwa zimeshafanyika na vitu vingine kama hivyo. Na sio kwamba ile ngoma eti imetengenezwa kipindi tayari Rayvanny ameshaanzisha hizo harakati za kujitoa pale WCB. So kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe amedai kwamba Babu Tale hapo hajaongea ukweli, akiwa kama mbunge ameongea uongo. Hicho ndio kitu ambacho Babu Tale, hicho ndio kitu ambacho Mwijaku amemwashia moto Babu Tale. Sasa tukicheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na sakata hilo, kuna mtu mwingine hapa ameposti, ameandika kwamba uongo huo, kama hana tatizo basi alipie meza kwenye show ya Harmonize itakayofanyika tarehe 25 pale Masaki. So huyu hapa pia amekuja amesema hivyo kwamba kama kweli huyo Diamond Platinumz hana ugomvi au hana tatizo na Harmonize, basi aende akamsupport katika show ambayo itafanyika mnamo tarehe 25, the way anavyofanya kwa wasanii wengine kama wakina Barnaba na wasanii wengine kibao ambao ameshaonyesha support kwao. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Nado Boy TZ anasema kwamba bwana, mbona mimi sina ubaya na Hamo na meza CVP. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Jacob Mushi anasema kwamba nyie ndio machawa wenyewe. Natamani hata hiki kiakaunti chako kidokolewe kabisa, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kalipie wewe chawa, machawa sio watu wazuri. Kuna mtu mwingine amesema kwani mnamlazimisha kununua tiketi? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Amani Yanga anasema kwamba bwana, kiukweli hawezi, huyu mzee ni muongo jamani. Da, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kwani Rayvanny bado yuko Wasafi? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa amesema kiukweli hatuelewagi, kwani nyie mna vichwa vya aina gani? Hayupo WCB au kwa kuwa hajagombana nao kama msanii wenu? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huu ni muongo na ni mnafiki mkubwa, anaitwa Gentleman 11. Mariamo Mkwawa anasema kwamba huyu ni muongo mzee. Helaxo Junior anasema kwamba bwana, ye mwenyewe ni chawa hapo alipo, so anajichukia ye mwenyewe au inakuwaje? Bwana, hao ni maoni ya wadau huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo ameizungumza na ya Babu Tale kwamba kwa mujibu wake yeye alivyoona ni kwamba Rayvanny no Diamond Platinumz hana ugomvi wowote na Harmonize. Sasa kukizungumzia issue ya Mwijaku alichokisema bwana ni kwamba kuna watu hapa wamekuja wamecomment hapa kuhusiana na issue ya Babu Tale kuitwa muongo na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku baada ya kusema kwamba Babu Tale aache uongo kwamba Rayvanny bwana ametoa ngoma ile akiwa yuko WCB na sio sasa hivi, na hiyo ngoma sio kwamba inaonyesha kwamba Diamond hana ubaya na mtu au hana ubaya na Rayvanny au amefanya na kazi na Rayvanny kipindi Rayvanny amejitoa. Si kweli, ni kwamba Rayvanny alifanya kazi ile na Diamond Platinumz kipindi bado yuko pale WCB. So Mwijaku akaja akaweka hapa caption akasema kwamba ukiwa kiongozi unatakiwa uchunge sana kauli zako. Hapa mkuu umeongea urongo. Kolabo imefanyika mnamo mwaka 2021, imetoka mwaka huu kipindi tayari kijana ameshajitoa. Okay. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana wewe Mwijaku unavuka mipaka. Kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana ila Mwijaku unavyofanya sio vizuri. Huyu ni mkubwa wako, mengine yaache tu yapite, hata kumjua sio kweli, aliongea. Okay, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana sema mzee unapenda sana headline. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli Mwijaku na mapungufu mengi sana, umepitiliza sana, havifurahishi kabisa. Kuna muda unawaonyesha unawaheshimu wanampenda, usije kosa huku na huku. Utulivu, uwe na utulivu, utumie akili. Kikubwa ni kwamba ni kama huyu ni mkubwa kwako, usiwe kama alijibwa koko. Ameandika hivyo. Josie Dichibo anasema kwamba kaka una sifa sana. New Johnson 2022 anasema kwamba bwana umeanza kuvuka mipaka sasa. Bwana mambo huko watu wanamwambia Mwijaku sometimes anavuka mipaka, kumuita kiongozi na mtu ambaye amemzidi umri kwamba ni muongo na vitu vingine kama hivyo. Watu wameona kama vile amevuka mipaka. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.